Kwanza tumshukuru Mungu, lakini jambo la pili tuwashukuru wachezaji, wamepambana kuhakikisha tunapata matokeo. Mechi ilikuwa imeanza kuwa na tension kwa sababu tumetia goal mbili wameturejeshea, lakini kwa strongness ya wachezaji ikawafanya warudishe waongeze tena goal mbili nyingine. Sasa niwapongeze sana wachezaji kwenye eneo ambalo tunatiwa goal then wanaenda kuhakikisha tunashinda goli nyingine mbili. Tumetoka ushindi wa goli 4 kwetu sisi, alhamdulillah. Mimi siku zote huwa nasema kwamba katika raundi hizi hatuji kuonesha JKU tuna nini, tunachokuja kukitafuta kuhakikisha tunaondoka na point 3, na alhamdulillah mechi zote tunaondoka na point 3. Hii inaashiria sasa kile ambacho tunakitafuta, zimebakia mechi mbili tu. Zikimaliza mechi mbili tutatangaza kama tutapata pointi 6 zijazo, tutatangaza, tutaanza kwenda madukani kutafuta jezi za ubingwa wa JKU, na hiyo ndo dhamira yetu. Performance tutakuja kuionyesha JKU kwenye mashindano ya kimataifa na si sasa. Sasa dhamira yetu kuhakikisha tunapata point 3 na alhamdulillah tumepata.
Mapungufu lazima yanakuwepo. Strengthening ya wachezaji wangu walikosa strengthening na ustahimilivu katika mchezo. Kwa hiyo hii ilinicost baadaye. Alafu tena walikuwa wanashindwa kupokea maelekezo ambayo mimi nilikuwa na waagiza. Kwa hiyo strengthening kikubwa ni strengthening. Tumekosa strengthening. No, kwa sababu wao walifanya mabadiliko, wapinzani wangu walifanya mabadiliko kati ya watu wanne. Kwa hivyo mimi wale nikitaka niwapunguze spidi yao. Kwa sababu walikuwa wanaingia na kasi. Nilijua hicho kwamba wataingia na kasi. Kwa hivyo mimi ni pause mpira ili kwamba ile kasi yao niiteremshe. Ni kweli hakuelewa kwa sababu mimi nilikuwa nataka waje wapumzikie juu. Waje wapumzikie juu, ule mpira umilikiwe juu. Lakini sasa wao wakawa wanacheza chini. Ndio mpira. Wakati mwingine wanafanya makosa wachezaji, wakati mwingine walimu wanafanya makosa, lakini yote ni yote tunaweza.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Pia tunajisikia vizuri kwa kumaliza mechi ya leo tukiwa tumeshinda, kujiweka katika njia nzuri ya kutetea kuchukua ubingwa. Ingawa ligi bado ni ngumu na tumebakisha mechi 7, kila mmoja anapambana ili kufanikiwa ili kuchukua ubingwa. Upande wa mashabiki tunaomba waje kwa wingi uwanjani kuja kutupa hamasa ili tuweze kuchukua ubingwa. Hakuna chingine, support yao ni kubwa ndo itatuletea sisi ubingwa. Tunahamasishana ili tuweze kushinda kila mechi ili tuweke katika njia nzuri ya kuchukua ubingwa. Maagizo anayotupa mwalimu tunafanyia kazi katika uwanja ili tuwezeshe kupata ubingwa.